Yako mengi yaliyopelekea Simba Sports kukosa ubingwa. Tunajua na tunajua sababu mnasema pesa, si kweli. Kama sababu mnasema pesa, pesa ya Simba iliingia kutoka CAF. Nani anakataa management ya Simba? Pesa iliingia CAF. Kabla ya siku tatu ya mechi, wachezaji wanadai bonus 1 billion point 2. Ilikuwaje wakose pesa? Kama hoja mwekezaji alishindwa kutoa pesa, watuambie pesa za shirikisho zimekwenda wapi? Ziliingizia huko kwenye benki, kwa nini wasipewe? Mimi najua mpaka dola 250,000 ziliwekwa, wachezaji wakazikataa, zikarudishwa zilikotoka. Najua namna wachezaji walivyodanganywa kama watoto, off time hela yenu zitaingia kwenye simu yenu. Watu wamekwenda vyumbani, hawamsikilizi Fadlu alichokiongea, watu wanapekua simu zao, pesa zimeingia, pesa zijaingia, nini kimekwenda kutokea? Najua wasinichokoze, wakae kimya, waache propaganda hizi. Tukae chini, tutafakari, tukae kwa pamoja, tutengeneze ili tuzungumze kwenye lugha moja. Yako mengi ninayo na ni sababu ya kuzungumza, lakini tutazungumza kwa faida ya nani? Ili tunazungumza kwa watu iweje? Leo kila mwana Simba amue, anaitisha place Mbagala, anaitisha place Kinondoni, anamshutumu huyu, anamuonyesha kidole huyu. Tutaitengeneza Simba?
Tabomoa.
Niombe sana kwa unyenyekevu mkubwa management ya Simba. Niwaombe sana wajumbe wa bodi ya klabu ya Simba. Wao wamekaa pale madarakani kwa kuteuliwa. Tuwateua ndio sisi kwa niaba ya wanachama wa Simba. Wana mamlaka kwa mujibu wa katiba ya Simba ibara ya 21 kifungu kidogo cha kwanza. Waitishe kikao cha dharura, tukutane wana Simba tuzungumze. Tumpongeze sana sana zaidi ya sana mwekezaji wetu Mohamed Dewji. Hapa nisikilizwe kwa kituo. Moja katika wanadamu waliofanya kazi kubwa kufikisha Simba hapa ilikofika, Mohamed Dewji. Mnyonge mnyongeni.
Haki yake apewe.
Jana baada ya kurudi kutoka kwenye msiba wa mama mkwe, nikapita kwenye mitandao moja, nikakuta video baadhi ya watu wanaojiita wazee wa Simba Sports wamesimama mbele ya kamera, wamesimama mbele ya maiki, wanasema Mohamed hatoi pesa. Mimi nilitegemea wao baada ya kusema Mo hatoi pesa, wangetuambia nani anatoa pesa, kiasi kwamba Simba inalipa mshahara kwa mwezi zaidi ya milioni 500. Nani analipa? Nani? Nani analipa? Leo hii brother, I serious. Tuzungumze vitu ambavyo viko dhahiri shahiri. Moja katika klabu iliyotembea na ndege kwenye nchi, kwenye mikoa ni Simba Sports. Nani anasafirisha timu? Tuache maneno usharati. Tuache maneno unafiki. Na niwaambie wana Simba tuwe makini. Kuna kikundi kimetengenezwa kuja kuivuruga Simba kwa maksudi. Leo hii ninyi waandishi wa habari si wa kweli. Nyinyi waandishi wa habari baadhi yenu sio wa kweli. Nyinyi juzi mmeitwa sema mkupewa hela. Nyinyi mkupewa posho. Wamepata wapi wale nyinyi posho? Hamkupewa. Yuko mtu anaratibu ya mambo kuivuruga Simba. Anawatuma watu wanajiita wazee, na hawa hawa wanapewa pesa kwa walipa nyinyi posho waandishi wa habari. Kataeni waandishi wa habari, nitoe video nina ushahidi. Nani anakataa katika nyinyi? Wewe kuwepo?
Sikuwepo mimi.
Wewe mic yako haikuwepo?
Sikuwepo Kisugu.
Nakataa.
Ngwale usumeiona.
Mashine nimerudi najua. Yako mengi ninayo na ni sababu ya kuzungumza, lakini tutazungumza kwa faida ya nani?
Ili tunazungumza kwa watu iweje? Leo kila mwana Simba amue, anaitisha place Mbagala, anaitisha place Kinondoni, anamshutumu huyu, anamuonyesha kidole huyu. Tutaitengeneza Simba?
Tabomoa.
Niombe sana kwa unyenyekevu mkubwa management ya Simba. Niwaombe sana wajumbe wa bodi ya klabu ya Simba. Wao wamekaa pale madarakani kwa kuteuliwa. Tuwateua ndio sisi kwa niaba ya wanachama wa Simba. Wana mamlaka kwa mujibu wa katiba ya Simba ibara ya 21 kifungu kidogo cha kwanza. Waitishe kikao cha dharura, tukutane wana Simba tuzungumze. Kwa mujibu wa katiba ya Simba, wenye mamlaka kuitisha mkutano wa dharura ni bodi kupitia katiba ya Simba ibara ya 21 kifungu kidogo cha kwanza. Wanao mamlaka hayo. Leo wana Simba tumefarakana, wana Simba tunaoshana vidole, wana Simba tunadharauliana. Sehemu ya kukaa pamoja na kuzungumza wana Simba kwenye mkutano mkuu. Binafsi, kwa heshima na taadhima kabisa, na uombe uongozi wa Simba uandae mkutano wa dharura kwa wana Simba. Leo hii Simba inafikia mahala inakwenda kucheza, wachezaji wanagoma. Leo hii inafika mahala wachezaji wanapewa pesa wanakataa kuzipokea kwa sababu wanasema tunadai kwanza haki yetu ya msingi. Mimi najua Simba Sports, wachezaji wa Simba, najua kilichotokea off time, waliambiwa nini off time na nini kilitokea off time na nini kilitokea baada ya off time katika mechi ya pili, katika kipindi cha pili. Guys, yako mengi ya kuzungumza. Yako mengi yaliyopelekea Simba Sports kukosa ubingwa. Tunajua na tunajua sababu mnasema pesa, si kweli. Kama sababu mnasema pesa, pesa ya Simba iliingia kutoka CAF. Nani anakataa management ya Simba? Pesa iliingia CAF kabla ya siku tatu ya mechi. Wachezaji wanadai bonus 1 billion point 2. Ilikuwaje wakose pesa? Kama hoja mwekezaji alishindwa kutoa pesa, watuambie pesa za shirikisho zimekwenda wapi? Ziliingizia huko kwenye benki, kwa nini wasipewe? Alafu leo mnakaa mnatokeza mbele mnasema mwekezaji hakutoa pesa. Sawa, mwekezaji hakutoa pesa kwa maelezo yenu. Haki ya Simba ya msingi ilikuwepo, ilikwenda wapi? Ilikwenda wapi? Unacheka? Na ulipewa posho eh?
Hilo la kwako hilo Kisugu.
Wewe kupata posho? Wewe kupata posho?
Hilo la kwako.